Nilipomwita nikasema Baba, alisema niko hapa, sema mwanangu. Na mara nyingine nimemwona akifanya mambo kwa namna ya ajabu tu, ghafla nikaona akifanya muujiza fulani. Lakini muujiza mkubwa pia Mungu alionipa ni kuwa na afya njema. Sijajua kama hilo umewahi kumshukuru Mungu kwa afya njema. Jamani, amina. Kuna watu wengi tulianza nao mwaka, lakini leo hatunao. Najiuliza, kwa hiyo mara nyingine namuuliza Mungu, una sababu gani kuniacha? Mbona mimi umeniacha? Kwa nini? Nini unataka kwangu? Hebu nisaidie hicho ambacho ndio sababu ya wewe kuniacha nikifanye. Maana nisipokifanya hata mimi sina sababu ya kuishi. Umeniacha kwa sababu tu una makusudi na mimi. Basi kwamba nifanye kitu fulani. Na kama ni hivyo natakiwa nikifanye. Nisipokifanya na mimi nitakuwa na si ajabu kaniondoa na mimi. Naomba umgeukie mtu mmoja, mwambie hivi, Mungu amekuacha mpaka leo, mpaka sasa, kwa sababu ana jambo anataka ufanye. Mwangalie, mweleze. Mwambie Mungu ana makusudi fulani. Mwambie wewe sio bora kuliko wengine waliotangulia. Watu wa Mungu, tunaelewana ninachokisema? Nimefikiri sana, watu wengi wameondoka, wamedondoka mwaka jana na mwaka huu. Lakini wengine hawajafa, lakini ni walemavu.
Mkono mmoja haupo au mguu mmoja au mlemavu.
Alianza mwaka akiwa mzima, hapo katikati amekuwa sasa hivi alianza vizuri, sasa hivi anatembea kwenye wheelchairs, viti vya magurudumu vya kusukuma hivi.
Kabisa mlemavu.
Wewe uko salama. Nasema wewe uko salama. Kuna wengine tunavyoongea hivi wanaumwa, wako kwenye vyumba vinaitwa, ukiingia hospitali kuna chumba kinaitwa intensive care unit. Intensive care unit. Yaani ICU. Ni mahali ambapo ukifika pale maana yake hali yako ni mbaya sana. Unaangaliwa kwa ukaribu. Unaweza ukarudi au si rudi. Mimi na wewe tuko nyumbani mwa Bwana. Tuko wazima. Tuko wazima. Wengine wanapumulia mashine. Mwingine alianza tu vizuri, ndoa yake ilikuwa vizuri, alipoingia mwaka huu, sasa hivi watu walianza vizuri mwaka, wanamaliza vibaya. Wewe uko salama. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe na sifa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nyosha mkono juu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Niko salama kwenye mikono yako, kwenye kifua chako. Umenilinda salama, umenihifadhi salama, umenipa amani, umenipa furaha, umenishindia kwenye majaribu. Na sasa ninamaliza mwaka, namaliza kwa ushindi. Kama nilivyoanza kwa ushindi, namaliza kwa ushindi. Katika jina la Yesu. Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Tunapomaliza mwaka na kupandikizia umuhimu wa kumshukuru Bwana. Fahamu umuhimu wa kumshukuru Bwana. Fahamu ya kwamba ulivyo hivyo ni yeye. Halo.
Tuna tabia ya kulalamika. Naangalia kwenye mitandao watu wanaandika, nakuta mtu ameandika post, amepost neno linasema hivi: malengo yako na maono yako uliokuwa nayo kwenye mwaka huu, sasa hivi tunamaliza mwaka, je, yametimia? Wanaulizana, je, yametimia? Malengo uliokuwa nayo na maono uliokuwa nayo, je, yametimia? Mtu ameposti hivyo kwamba kila mmoja pale aseme. Mimi nikuambie, hata kama hayajatimia, bado Mungu amenisaidia, bado Mungu ni mwema kwangu, bado Mungu ni nguvu zangu. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 27 anasema, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu, sijui na uzima wangu, nimhofu nani? Anasema kuna wakati walijipanga, si ndio eh? Wabaya walijipanga ili wanile nyama yangu, lakini Bwana akaniokoa, Bwana akanisaidia, Bwana akanipigania, Bwana akanisaidia. Anaandika huko mbele, anasema ashukuriwe Bwana asiyetuacha tukawe mawindo kwa maadui zetu. Hakutuacha tukawa mawindo tukaliwa na maadui zetu. Nami nasema ashukuriwe, ashukuriwe, ashukuriwe. Hebu simama mshukuru Bwana kwa kelele, mpe kelele, mwambie ushukuriwe Bwana, ushukuriwe Bwana, ushukuriwe Bwana. Haleluya! Mwambie maneno ya kumshukuru, mwambie maneno, mwambie asante, hukuniacha nikawa mawindo kwa maadui zangu. Kama si wewe Bwana, Israeli aseme sasa. Kama si wewe Bwana, Arusha Praise Center iseme sasa. Glory to God. Glory to God. Unaweza kukaa, endelea kukaa. Ashukuriwe, ashukuriwe. Tuna sababu za kumshukuru Bwana. Oh, lakini unajua nilikuwa mwaka huu nilitarajia mwaka huu na mimi ningefunga ndoa. Hujafunga ndoa, lakini bado wewe uko vizuri kuliko hata waliofunga ndoa. Kuna wengine wana ndoa lakini zimekuwa shida. Kuna wengine ambao wala hata afya hawa, yani hawawazi hata habari ya ndoa, maana ni walemavu, katika ulemavu ambao haiwezekani. Wewe hata kama hujaolewa sema asante Yesu. Hata kama hujaoa sema asante Yesu. Hata kama bado hujajenga nyumba sema asante Yesu. Hata kama hujanunua gari zuri sema asante Yesu. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina nyingine katika jina la Yesu. Kwa nini tumshukuru Bwana? Kwa sababu anastahili kusifiwa. Sababu ya kwanza, anastahili kusifiwa. Anastahili shukrani zetu wakati wote. Jamani, amina. Mungu hachoki kuambiwa asante. Si kama unaelewa? Ni kama ambavyo jamani, Mungu asifiwe sana. Kuna watu ambao tumekuwa na tatizo kama mimi, napenda sana kahawa. Kwa hiyo wakati wote nikisikia harufu ya kahawa, kikombe cha kahawa, I like it. Nyakati zote, hata ukiniamsha saa 7 usiku kahawa hii nakunywa. Sichoki, hainisumbui kwa sasa. Mungu hachoki kuambiwa asante. Ni kahawa yake, ni chakula chake. Anapenda kuambiwa asante, asante, asante. Anapenda. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Anastahili. Sababu ya kwanza ya kumshukuru, anastahili. Sababu ya pili, kwa nini tumshukuru Mungu? Shukurani ni tendo la imani. Thanksgiving is an act of faith. Ndio maana Zaburi ya 91 mstari wa kwanza Ile ni Zaburi inayoeleza juu ya ulinzi. Lakini kwenye mstari wa kwanza anasema aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu. Aliye juu ni nani jamani? Jamani, aliye juu ni nani? Mungu. Anasema aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu atakaa chini ya uvuli wake yeye aliye Mwenyezi. Mwenyezi ni nani? Aliye juu ni nani? Aketie mahali pasiri, tafsiri nyingine aketie mahali paficho, pakufichwa. Amefichwa. Kumbe kwa Yesu tumefichwa. Hata kibanda changu kikivunjwa nimefichwa. Hata kama mtaji umekatika nimefichwa. Hata kama wananitengenezea figisu kule kazini nifukuzwe kazi, nimefichwa kwa Yesu. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamefichwa kwa Yesu? Aketie mahali pasiri. Pale ulipofichwa ni mahali pasiri sana ambapo mapepo hayakuwezi, shetani hakuwezi, kuzimu haikuwezi. Naomba nikutangazie leo, kama umefichwa kwa Yesu vizuri, shetani hakuwezi, kuzimu haikuwezi, mapepo hayakuwezi, nasema hayakuwezi, wachawi hawakuwezi, wanga hawakuwezi, walozi hawakuwezi. Oh! Atakaa katika uvuli wake aliye Mwenyezi. Atasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, nimemtumainia. Ndio maana nilikuambia hufi kwa korona mpaka leo unaishi, maana Bwana ni ngome yako. Umekaa mahali pasiri pake aliye juu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu wakati unapita kwenye majaribu, hilo ni tendo la imani. La imani. It is an act of faith. Ndio Bwana, kuanzia leo kazi hakuna. Sema asante Yesu kwa sababu bado niko kwenye mikono yako, nimefichwa kwako. Haleluya. Na ndio maana usitegemee kazi, mtegemee Yesu. Biblia inasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu anayemfanya kinga yake, bali amebarikiwa anayemtegemea Bwana, anayemfanya Bwana kuwa kinga yake. Yeye atabarikiwa, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, unaotoa matawi yake wakati wa kiangazi. Kirararaboshararabanda riboshokoramanda. Hata changamoto zikija, matawi utakuwa una matawi ni ya kibichi, kijani kibichi. Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Tutamtukuza Bwana na kumshukuru hata kama mambo hayakuwa mazuri mwaka wa 2021. Naongea na mtu mmoja. Geukia mtu mmoja nisaidie kumwambia, hata kama mambo hayakujibu, mambo yako hayakujibu 2021, unatakiwa umshukuru Bwana. Zaburi ya 107 mstari wa 22. Na mtu wa kinanda aanze kuja hapa mbele. Mpiga kinanda njoo mbele, sogea mbele. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Tunakwenda kumtolea dhabihu za shukurani na kusimulia matendo ya Mungu kwa kuimba. Ibada zetu kwa Jumapili zilizobakia hizi zitakuwa ibada za kumshukuru Bwana. Semeni amina katika jina la Bwana. Ibada za kumshukuru Bwana kwa kuimba, kwa sifa. Oh. Zaburi ya 116 mstari wa 17. Zaburi ya 116 mstari wa 17. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi ya 147 Mstari wa 7 ndio ya mwisho kwa leo. Anasema, mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Tusimame.
Kwa maana
Ana fadhili zako
zadumu milele na milele.
Hebu sikiliza, si swala la kushangaa, haishangazi kwamba shetani tulipoingia mwaka huu alipanga jambo baya juu ya kanisa hili, lakini leo tunasimulia matendo yake makuu. Leo tutasimulia ukuu wake, kwamba tunaendelea mbele, kwamba tunasonga mbele. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante oh, kwa wema
wako,
kwa maana fadhili oh, zako
zadumu milele na milele.
oh,
Amina.
Milele yote,
milele na milele. Amina.
Oh,
milele na milele. Amina.
Sikiliza, sikiliza. Tunamalizia mahubiri haya kwa kanuni hii. Sikiliza. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa imekaribia. Basi Yesu alipoinua macho yake kaona mkutano mkuu anakuja kwake, akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Na hili alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kula kidogo. Wanafunzi wake mmoja wapo Andrea nduguye Simon akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Haleluya. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapatao 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru, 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 akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Akashukuru. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vilivyobakia kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula, vikazaa vikapu 12. Lakini neno kuu hapo, Yesu akashukuru. Hebu nisikilize kwa makini. Unapitia nini kwenye kumaliza mwaka? Nataka ushukuru. Muujiza wako uko kwenye kushukuru. Dakika hizi za mwisho za kumalizia mwaka, Nenda shukuru. Nenda shukuru. Mwambie asante. Mwambie asante. Ndio watu ni wengi, mikate ni michache, samaki viwili tu, watu wamekaa wanaume 5,000, wacha watoto na wanawake hawajahesabiwa. Itakuwaje? Yesu akashukuru. Nataka ukashukuru kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, ada ya shule, mshukuru kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya maisha yako, shukuru. Shukuru. Tuimbe mara moja kwa maana fadhili zake, alafu tukamshukuru Bwana. Ukafungue kinywa chako umshukuru Bwana, umtukuze Bwana, mwambie na kushukuru, mwambie nasema asante. Hata katika hali hii, hata hapa bado upo, hata katika hili bado unaweza, na wewe ni Mungu.
Na milele, amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele. Kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele.
Fadhili
Mwambie tena Bwana kwa maana
kwa maana fadhili.
fadhili
Oh, oh, sharaba shabaraba saraba
zako zadumu milele, milele na milele.
amaraba saba
Amina. Oh, milele, milele na milele. Amina, amina. Milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Milele na milele. Amina. Amina. Milele, milele na milele.
baba shama kebororobo shama ya. Mshukuru Bwana sasa.
Amina.
Fungua kinywa chako mshukuru Bwana.
Asante Yesu.
Koraba shame nene mora libekete kesekama riba shinda masa limoroboze rerebora rinde rebosi kikira.
Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu ya maisha yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako Bwana.
Mshukuru katika yote unayopitia.
Ninakushukuru kwa ajili ya yote uliyofanya katika maisha yangu.
Riba zamandererebora jidokosira masa
Ninakushukuru Bwana kwa rehema zako na fadhili zako. Ninakushukuru Bwana maana fadhili zako zinadumu milele. Ninalitukuza na
Sharararararara Kora masandararabasara Kora bajira rasokararabasari Orina sikaramandere borira sa Indaramasika kakashi.